Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira mkoa wa Arusha, katika hafla hii tunakwenda kusaini mikataba minne ambayo itakuwa na jumla ya thamani ya bilioni 7.2, na kati ya hiyo miradi mitatu ni ya ujenzi wa miundombinu na mkataba mmoja ni mkataba wa mtaalamu mshauri ambaye atakwenda kutekeleza shughuli za utaalamu wa ushauri kwa ajili ya utekelezaji wa upembuzi yakinifu na kusanifu miradi katika wilaya zote. Labda kwa ufupi niseme maeneo hayo tunayokwenda kusaini miradi hiyo. Tuna politengefu la Paloleti awamu ya pili wilayani Ngorongoro. Tuna miradi ya vijiji vya Matala na Indanyawet kule wilayani Karatu. Tunakwenda kusaini mradi wa kata ya Uwiro wilayani Arumeru. Tunakwenda kusaini na mtaalamu mshauri kama nilivyosema awali ambaye anakwenda kufanya upembuzi yakinifu lakini na usanifu wa miradi katika vijiji vyote katika maeneo yote ya wilaya za mkoa wetu. Utekelezaji wa mikataba hii minne ya ujenzi ikikamilika itatusaidia kuboresha huduma ya maji vijijini ambapo itahudumia takriban watu 54,000 na hivyo itatuongezea hali ya upatikanaji wa maji na usafi wa mazingira vijijini kutoka asilimia 72.6 kwa sasa na tutafikia asilimia 76.6.
Hapa historia imeandikwa. Miradi hii ambayo tumesaini, tutajitahidi kadri tunavyoweza kupata fedha tulipe kwa wakati ili iishe kwa wakati, kwa sababu lengo ni kuona kwamba miradi inakamilika, wananchi wanapata maji. Na wakati akihitimisha hotuba yake ya bajeti, Mheshimiwa Waziri Aweso, tayari kwa kufikia tarehe ile ya tarehe 30 ya mwezi wa 6 tulikuwa asilimia 77 vijijini, asilimia 88 mijini. Tunaweza kuona uhakika wa kufika zaidi.
Mimi niwaombe tu makandarasi, tuendelea kufuatiliana, tuhakikishe kwamba miradi hii inaisha kwa wakati na kwa ubora, ili wananchi waweze kupata huduma zilizolengwa.
Tunawapa asante sana kuweka fursa kwenye mkandarasi na nafasi tumepewa, tutaifanyia kazi kwa uzuri pamoja na timu zetu zote. Tuwe tayari kuzifuatilia changamoto ambazo zitakuja, na tutapambana na changamoto zote ili tumalize kazi on time.
Sisi tunaahidi tutaifanya kadri ya utaalamu wetu ulivyo, tutawashauri wakandarasi inavyotakiwa, na vile vile tutawashauri RUWASA na Wizara ya Maji kama